Wanapokusanyika Wazaramu wakamkumbuka Mtume Muhammad, wakamswalia Mtume Muhammad, hawajakuja na bid'a. Angalia Maryam 15, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzungumza Isa alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Wassalamu alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Wassalamu alayhi, Mungu huyo sio mtu mwingine. Amani iwe juu ya Isa yauma wulida, siku aliyozaliwa. Mungu anasema amani iwe juu yake siku aliyozaliwa. This means that, hii maana yake siku aliyozaliwa Isa sio siku ya kawaida. Isa kwa Mtume Muhammad ni nani? Isa, Musa kwa Mtume Muhammad wanatamani wangekuwa watu wa kawaida katika umma huu ili waingie peponi pasi na hisabu. Amani iwe juu ya Isa siku ile aliyozaliwa Allah. Siku aliyozaliwa Mtume Muhammad ni ashraf, ni a'zam, tukufu zaidi, sio siku ya kawaida. Sasa swali, kwa nini Mungu aizungumze siku ya kuzaliwa Isa? Kwa sababu siku ile ni siku tukufu, ni siku kubwa, ni siku nzito, ni siku waliozaliwa muokozi wa akina nani? Angalia hii ibara, muokozi wa wana wa Israeli. Ama siku aliyozaliwa Mtume Muhammad ni rahmatan lilalamin. Angalia Isa, virozo na maajabu. Maryam 33 anajifakharisha mwenyewe, anasemaje? Wassalamu alayya, wassalamu alayya yauma wulitu, amani iwe juu yangu mimi hapa siku ile niliyozaliwa. Sasa nakuambia sasa, siku aliyozaliwa Isa alayhi salam, Maryam alikuwa yuko katika Baitul Muqaddas, alikuwa anaishi msikiti mtakatifu wa Jerusalem. Alipotaka kujifungua mtoto huyu ambaye Mungu anasema, ambaye anasema wassalamu alayya, aliambiwaje? Aliambiwa hapa ondoka, huwezi kujifungua hapa, ondoka. Akaondoka akaenda zake kando huko porini, makanan qasiya akaenda mbali huko kujifungua. Lakini ilipokuwa siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad, ni distance chache, masafa machache kati alipozaliwa Mtume na awalu baitin wudia linnas na Alkaaba, masafa machache, mita chache alipozaliwa. Hakuambiwa ondoka, nenda huko mbali. Kwa ibara nyingine nzuri, Mtume sallallahu alayhi wa ali amezaliwa ndani ya haram, ndani ya haram. Isa amezaliwa mbali na haram, la kwanza. Lakini la pili zuri, Maryam alipojisikia uchungu kutaka kujifungua Isa, anasema maumivu aliyoyasikia, alifikia mahala akasemaje? Mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, natamani ningekufa nikakosa balaa hili, nisingelipata tabu hizi. Mpaka Mungu akamtuliza, namwambiaje? Huzi ilaiki bijidhi nakhla tusaqit alayki rutaban janiya, hebu tikisa hilo gogo.